Baba walimsi baada ya kuona kwamba tendensi yake sio nzuri ya mahudhurio, walikaa na babu yake na baba yake wakaanza kumuonya kwamba nenda shuleni, jitahidi, na huu ni mwaka wa mitihani, nenda shuleni. Kwa hiyo walipofika shuleni ndo kule nako pia kutona kwa na kutana na walimu wakawa wanamuonya kwamba mfumo wako muda huu sio mzuri wa mahudhurio shuleni. Kwa hiyo jitahidi, unaona huu ni mwaka wa mitihani. Kwa hiyo katika hilo nenda kaandike barua ya maelezo, unaona uje nayo, unaona kesho. Sasa nadhani ile hatua ilimtia hofu labda. Sasa hatuelewi, unaona. Kwa kimazuri yake mwishoni hapa yakuwa sio mazuri sana. Alikuwa ni mpenzi wa kamari mitaani, kwa hiyo hii ilimpa fursa ya kutokwenda shuleni na kufanya vitu vingine ambavyo si vya msingi. Kweli ushauri wangu kwa ajili ya wanakata, wanamtaa, watoto, vijana, watu wazima, masuala ya kujichukulia hatua wewe mwenyewe binafsi si njema. Kama kuna jambo lolote ambalo lina changamoto kwako, ni vema ukashirikisha mtu mwingine wa pili akusaidie ili kwamba angalau utatue kero yako ambayo unayo. Sasa kama huyu mtoto alikaa na siri yake moyoni, hakutaka ashirikishe kwa mtu yoyote. Hapa kuna majirani, kuna wenzake, lakini hakutaka washirikishe kwa lolote lile. Kwa hiyo natoa rai yangu kwamba naomba wawe na tabia ya kushirikisha, kama wana changamoto ngumu washirikishe.
Na kama Patrick George namfahamu kama mtoto wetu, mimi ni jirani hapa, namfahamu kwa tabia zake nzuri. Lakini nafikiri kati ya wiki mbili hizi walikuwa wanashindana na babake kuhusu shule. Na hata wakati tukio linatokea hapa, mimi tulikuwa hapa tunafanya shughuli zetu na babake. Nikashangaa ghafla babake ameitwa ndani, kama hata dakika 5 hazijapita akawa ananiambia bwana, mtoto amejinyonga ndani. Ndipo nikaanza kufanya juhudi za kumtafuta mwenyekiti wa mtaa. Shule niliambiwa siku ya jana na babake kwamba bwana, huyu mtoto anaanza kunisumbua kuhusu shule, hataki kwenda shule. Nilichomwambia mimi nimwambia fuatia kwa walimu utapata ukweli afu ujue tatizo lake ni nini. Lakini leo ndio tunapata taarifa za kifo chake. Amejinyonga.
Amejinyonga jana usiku. Sasa hii swala la kujinyonga, inavyoona baba yake baada ya kuhojiana naye alisema kwamba alikuwa hataki kwenda shuleni, alivyokuwa anajaribu kumkalisha. Tulimkalisha mimi mwenyewe pamoja na baba yake kumwambia kwamba anataka wanaenda kanisani. Hawa wanaenda wapi? Hawa wanaenda shuleni.